Wanajeshi wa sasa na wa zamani wa jeshi la Marekani wameiambia Daily Mail kwamba ni muhimu kuitikisa sehemu ya juu ya uongozi wa Pentagoni. Robert O'Neill aliyekuwa kikosi maalum cha Navy ambaye ndiye aliyepewa dhamana ya kuhakikisha anamuua gaidi Osama bin Laden na alitekeleza misheni hiyo mwaka 2011 aliiambia Daily Mail kwamba Hegseth ni chaguo la ajabu. Yeye ni afisa wa ngazi ya kati ambaye amekuwa Afghanistan na Iraq katika mpambano wa kivita. Alifanya kazi na walinzi wa kitaifa na kucheza mpira wa vikapu huko Princeton, alisema O'Neill. Anajua askari na jinsi timu inavyofanya kazi na anajua jinsi ya kujituma mwenyewe. O'Neill alikamilisha misheni zaidi ya 400 wakati wa kazi yake ya kijeshi na akasema ilikuwa heshima kuchaguliwa kumuwinda na kumuua gaidi Osama bin Laden aliyekuwa kiongozi wa kikundi cha kigaidi cha Al-Qaeda. Anaitwa Robbie O'Neill mwenye umri wa miaka 38 aliyewahi kufanya misheni za kijeshi zaidi ya 400. Baba yake Tom O'Neill anasema watu wanauliza kama tunaogopa kwamba ISIS watakuja na kututeka kwa sababu Robbie anafahamika sasa. Nasema nitachora target kubwa kwenye mlango wangu wa mbele na kusema njoni mtuteke. O'Neill mwenyewe alipongezwa na Rais Barack Obama kwa kumuua Bin Laden kwa risasi tatu juu ya paji lake la uso wakati wanajeshi wa Marekani waliposhambulia kambi yake huko Abbottabad Mei 2 mwaka 2011. O'Neill alikubali kufanyiwa mahojiano exclusive na kituo cha Fox. Misheni zake tatu alizozifanya zimetumika kwenye filamu za action za Hollywood. Alikuwa mwanajeshi aliyeongoza wenzie huko kuokoa meli ya Maersk Alabama iliyokuwa imetekwa na maharamia wa Somalia, ambapo operesheni hiyo ilizaa filamu ya Captain Phillips. Alisaidia pia kuokolewa kwa Marcus Luttrell, mtu aliyeishi kusimua mpango uliofeli wa kumkamata kiongozi wa Taliban na kuzaliwa kwa filamu Lone Survivor. Na pia alikuwa mtu aliyemuua Bin Laden kwenye Zero Dark Thirty. Kamanda wa sasa wa jeshi la wanamaji la Marekani Robert A. Green Jr. alisema amefurahishwa na mbinu mpya ambayo Hegseth ataleta kwenye nafasi hiyo. Jeshi la pamoja linastahili mtoa maamuzi ambaye ataweka kipaumbele kwa kanuni za kikatiba kuliko faida yake binafsi, alisema. Pia kuna benchi kubwa la admirali na majenerali wahafidhina waliostaafu hivi karibuni ambao wana hamu ya kuunga mkono na kushauri. Wakati ujao unaonekana mzuri sana kwa jeshi la Marekani chini ya Pete Hegseth. Rubani anayefanya kazi kwa ajili ya majaribio alisema amefurahishwa zaidi na dhamira ya Hegseth ya kupunguza urasimu, kitu kinachoweza kudhibitiwa zaidi. Rubani huyo anasema urasimu mkubwa na mzito utafanya kazi yake kuwa ngumu kila siku. Hegseth ana uzoefu wa mapigano nchini Iraq na Afghanistan ambapo aliwahi kuwa kiongozi katika jeshi la walinzi wa kitaifa na kushinda tuzo ya nyota 2 za bronzi. Mkongwe wa jeshi la wanahewa Jordan Curry aliiambia Daily Mail kwamba alishushwa kuhusu uteuzi wa Hegseth. Kanali mwingine wa jeshi la anga John McPhee alisema kuwa anatumai Hegseth atatengeneza njia ya kuwarejesha washiriki wa huduma za kidini ambao walifutwa kazi kwa kukataa chanjo ya Uviko 19. Lakini kwa wafanyakazi wa Pentagoni, tangazo la Hegseth la kuteuliwa kwake lilikuja kama mshtuko mkubwa kwao. Chanzo cha habari cha ndani ya idara hiyo kinasema kuwa kutangazwa kwa tangazo hilo, hali imekuwa giza miongoni mwa wafanyakazi wa Pentagoni. Afisa mwingine anasema mabadiliko ni karibu na kwamba wafanyakazi wanataka mkuu wa ulinzi ambaye atashirikiana na wafanyakazi zaidi. Hegseth anaweza kubadilisha hali ya kuwepo kwa daraja ama ukuta mkubwa baina ya viongozi na wafanyakazi katika idara na kuwa kiongozi wa kufikiwa zaidi na wafanyakazi, jambo ambalo ni muhimu na matarajio machoni pa wengi. Afisa mmoja wa Pentagoni amesema wafanyakazi wanahisi kuwa yeye ni mtu mzuri ambaye hukaza kichwa chake chini na asiyetangaza habari, walieleza. Suala kuu ambalo Trump analo na Brown ni kazi yake ya kupanua juhudi za diversity, equity and inclusion, yaani DEI ama DEI ndani ya wakala. Lakini afisa huyo alisema alilazimishwa kuingia DEI baada ya kifo cha George Floyd. Uteuzi wa Hegseth unakuja wakati Trump ametoa mapendekezo mengine ya kushtua, ikiwa ni pamoja na mbunge wa zamani wa Democratic na Tulsi Gabbard kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa taifa na Matt Gaetz kuwa mwanasheria mkuu. Hegseth mwenye umri wa miaka 44 alianza kupamba mwili wake kwa tatuu hivi majuzi tu baada ya baba yake kumkataza kujichora tatuu akiwa bado mdogo. Katika mfululizo wa matangazo, Trump alisema amemchagua aliyekuwa gavana wa Arkansas Mike Huckabee kama balozi nchini Israeli na rafiki yake wa muda mrefu Steven Witkoff kuwa mjumbe maalum katika Mashariki ya Kati. Trump pia alisema amemteua gavana wa Dakota Kusini Kristi Noem kusimamia idara ya usalama wa taifa na kumtaja Bill McGinley na aliyekuwa katibu wake wa baraza la mawaziri katika utawala wake wa kwanza kuwa wakili wake Ikulu. Huku Pete akiongoza, maadui wa Amerika wako macho. Jeshi letu litakuwa kubwa tena na Amerika haitarudi chini, Trump alisema katika taarifa yake wakati akimtangaza Hegseth. Hakuna anayepigania zaidi wanajeshi, na Pete atakuwa bingwa jasiri na mzalendo wa sera yetu ya amani kupitia nguvu. Deus Vult kwenye bikepu yake Hegseth, neno hilo linamaanisha Mungu atafanya. Huu ulikuwa ni msemo ambao ulitokana na vita vya kwanza vya msalaba kama kilio cha vita kwa Wakristo. Rais mteule Donald Trump hivi karibuni alisikika akisema kwamba amemteua mtangazaji wa Fox News na mkongwe wa jeshi Pete Hegseth kuhudumu kama waziri wake wa ulinzi. Pete Hegseth amekuwa mtangazaji wa kipekee kwenye Fox na Friends na Fox Nation na mwandishi anayeuzwa zaidi wa vitabu vya habari vya Fox kwa karibu muongo mmoja. Msemaji wa Fox News Media aliiambia Daily Mail katika taarifa yake. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi EU Media, ninakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii na pia kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Asante sana. Naitwa Uncle Tom Mpanji. Bye bye.